Ninawaletea system nyingine. Hii system ni kwa ajili ya mokokata au nasema ile mitihani ya utamilifu kwa ngazi ya shule ya msingi mokokata, au tunasema tunaita ile joint au mitihani ya pamoja. Hii system itaanza kwa shule tano. Kuna shule nilikuwa nimeiandalia, kuna kata nimekuwa nimeandalia kata fulani hivi. Kwa hiyo shule ina hii system na shule tano hii kwa ajili ya kata, lakini zipo system nyingine kwa ajili ya wilaya zinakuwa zina shule nyingi zaidi. Kama ukifuatia awali tuliandaa ile ya mkoa wa Ruvuma ya advance yenye shule 34. Kwa basi tunasema sisi hatushindwi na lolote, wewe tuambie nini unachokihitaji. Kwa hii system kama unavyoona hapa pembeni kuna majina ya shule, maana tutakuwa unaingiza matokeo kwa kila shule. Uzuri wa system hii bwana, unaingiza matokeo kila shule peke yake. Ila kwenye kuchakatwa kule kutafuta tathmini yenyewe system inachanganya mashule, majina, alama za mashiti zote za nani za shule zote na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ukiangalia kuna hii shule hapa Imehe, utaona hapa ina masomo yake. Kwa hiyo utaingiza wanafunzi wako na alama zao. Basi ukiingiza yenyewe automatic inakuwa inafanya kazi zake. Utagonga button hapo, utarudi kwenye home page, utachagua shule nyingine. Utaona utaingiza kama unavyoona hapa zimeingizwa tena, utagonga button utarudi kule home. Basi utafanya hivyo kwa shule zote tano. Baada ya hapo sasa utarudi kuangalia kwenye tathmini. Sasa hapo baada ya kuwa umeshaingiza alama zako, ukija hapo ndo unaangalia tathmini. Sasa ukija kwenye tathmini hapa utaona inataja zile grade performance, yani kila yani A kwa ujumla kuna A ngapi. Kwa maana A ngapi zote kwa ujumla, maana hapa kuna A 100. Ukiangalia A ziko 100, maana kwenye kila shule kuna A 20 20. Kwa hiyo itatambua. Kwa uzuri hii system inachukua inaonyesha matokeo ya jumla na kwenye kila shule. Kwa hiyo ukiwa na hii system inakuwa ni rahisi sana kuchambua na kuelewa tathmini yako. Vile vile hapa inaonyesha wastani wa kila somo kwenye kila shule. Vile vile inaonyesha performance, yani nafasi ya somo kwa kila shule. Yani kwa mfano somo la uraia limekuwa la ngapi kwenye shule gani, au wapi shule gani imeongozwa kwenye somo fulani. Kwa hiyo inaonyesha tathmini kama hiyo. Vile vile inaonyesha nafasi ya somo kama somo, yani somo kama somo kwa ujumla inaonyesha. Kumbuka hii niliedit kwenye nani, sio kashangaa nimesema ile jina wazi, hamna. Hii nilikuwa ni ya kata. Kumbuka nachanganya kazi mbalimbali, kwa hiyo nikiukuzia na kuwa na edit, kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo kuleta best 10 school. Sasa hii shule, kumbuka hii shule hii sheet nani yangu hapa kuna shule tano tu. Kwa hiyo zingekuwa shule nyingi kuona zote zimejiorodhesha hapa. Kwa hiyo system iko automatic. Kwa kadri zinavyoongezeka shule zenyewe zinaongeza. Hivyo hivyo imeonyesha best 10, wale 10 bora kwa ujumla. Maana hapo ni mchanganyiko wa kwa wasichana. Kwa hii nani inaonekana wasichana walifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sio kasema mbona ni wasichana, hamna, hii ni wote overall. Ukija tena hapa best 10 boys imeonyesha boys kama boys. Ukija tena hapa best 10 girls imeonyesha, kama ukichunguza vile utaona hapa kwamba wasichana wote wa 10 bora 99 na 98, ndio maana kule ilitokea wao wenyewe. Lakini wakati wa vulana hapa ilikuwa 96 ndio walianza kama unavyoona. Vile vile best 10 kwa kila somo inaonyesha best 10 waliofanya vizuri kwa kila somo. Kwa unaona hapo uraia, maarifa, Kiswahili, English, hisabati, sayansi, stadi za kazi. Vile vile aiba na michezo. Sasa aiba kwa nini muone imetokea? Maana yake hao kule walisajiliwa ni hawa watu wachache au kwa kukuwa na wanafunzi wengi kama ukirudi ukiangalia. Vile vile inaonyesha matokeo ya mkeka mzima kwa kila shule kwamba kila shule kila mwanafunzi amepataje. Hii kwa ajili ya kuwabandikia wanafunzi ile kama unavyoona hapa. Kwa system yetu ipo kwa makini. Kama mwanafunzi hajafanya namwandikia absent. Kama hajamaliza masomo tutamwandikia incomplete. Kwa hiyo tuwasiliane nasi tuwatengenezee system nzuri kama hizi. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Vile vile tunaendesha mafunzo kwa njia ya mtandao, mafunzo ya kompyuta, Excel. Kwa hiyo tufuatilie. Kama una maoni yoyote, usisite kutoa maoni yako hapo kwa kucomment chini. Asante. Mungu akubariki sana.